Hatimaye siku iliyotarajiwa Septemba 16, 2018 imewadia. Takriban vituo 60 vya kupigia kura katika kata tatu Nsalaga, Manga na Iwambi katika jiji la Mbeya, wakazi wake wametimiza haki yao ya kidemokrasia ya kumchagua diwani wamtakaye. Vyama viwili vya CCM na Chadema vimesimamisha wagombea katika kata hizo. Tuungane na ripota wetu Ezekiel Kamanga aliyetembelea baadhi ya vituo vya uchaguzi katika jiji la Mbeya.
Wakazi wa kata tatu za Manga, Iwambi na Nsalaga jijini Mbeya wamejitokeza kupiga kura katika uchaguzi mdogo baada ya madiwani wa kata nne kufukuzwa na kukihama chama hicho na kuhamia Chama cha Mapinduzi. Msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata ya Manga, Upendo Mwalilino Ntenzi, amesema vituo vimefunguliwa saa 1 asubuhi na kwamba kata hiyo ina vituo 15 vya kupigia kura.
Kata ya Manga ina vituo 15 na toka asubuhi tumeanza zoezi, tumesambaza vitendea kazi vituo vyote na zoezi la uchaguzi linaendelea. Kwa hiyo tunawahamasisha tu wananchi wafike katika zoezi la kupiga kura ili wapate kiongozi wanayemhitaji kwa ajili ya maendeleo ya kata ya Manga.
Mohamed Songolo ni msimamizi kituo cha Igamba, anazungumzia zoezi linavyoendelea.
Zoezi la uchaguzi linakwenda vizuri kwa amani, sema ishu kubwa mwamko wa wananchi kwa simu kubwa sana. Hapo asubuhi kidogo wananchi walikuwa wamejitokeza, lakini kwa sasa zoezi letu linakwenda kwa hali ya kawaida tu, yani wananchi wanakuja taratibu taratibu.
Baadhi ya wananchi wamesema wameridhishwa na zoezi zima la upigaji kura.
Zinaendelea vizuri na washawishi na wengine ambao hawajaja wafike.
Naiona tu hali nzuri.
Ukomira kanuni unsalio jugungani
Chadema.
Jojo gungania Chadema.
Yaani nawaambia wale wote ambao bado majumbani waje kwenye kituo chetu cha mtaa wa CBB, waje wapige kura.
Nimefika hapa kwenye saa 1 kasorobo. Mambo ni mazuri tu.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, hata wahudumu wanaenda vizuri, wanawasikiliza wananchi vizuri tu.
Mgombea wa Chama cha Mapinduzi Newton Mwatujobe amesema uchaguzi umefanyika vema.
Hali ya uchaguzi kwa kweli, kwanza kwa mwamko wa wananchi, wameamka sana. Kila kituo kienda kuna watu wanapiga kura na kuna hamasa kubwa na hali ni shwari.
Kituo cha Iwambi hali ni shwari kama anavyothibitisha mgombea wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Ngalawa.
Shukuru kwamba utaratibu ni mzuri, hakuna shida yoyote, kuna utulivu wa kutosha. Kina mama, wazee, vijana wanapiga kura bila shida yoyote. Hakuna tukio lolote ambalo ni baya ambalo linaendelea, lakini kuna utulivu wa kutosha kabisa.
Mgombea wa Chama cha Mapinduzi Mchungaji David Ngogo kata Nsalaga amesema katika vituo hali ni njema.
Natembelea vituo mbalimbali, naona upigaji kura unaendelea, ingawa kasi ya wapiga kura naona ni ndogo sana, wachache wanaojitokeza. Sielewi, labda Jumapili wamekwenda makanisani, lakini taarifa nilizonazo asubuhi walikuwa wengi, sasa hizi wamepungua kwa kiwango.
Kwa upande wake mgombea wa Chadema kata Nsalaga Leonard Mshana amesema zoezi limeenda vizuri, ingawa kuna dosari ikiwemo vifaa vya kupigia kura kuchelewa kufika katika vituo. Hata hivyo, zoezi la upigaji kura katika kata zote tatu lilikuwa linaendelea, ambapo vituo vinatarajiwa kufungwa majira ya saa 10 jioni na matokeo kutangazwa katika kila kituo na wasimamizi wa uchaguzi. Kutoka hapa kata Nsalaga, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.